Yes, bwana mambo vipi? Shamo B, Shamo Business. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yetu ya Kisiwa Online TV. Yote kwa yote, kama kawaida yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pia na kucomment. Utakuwa umetisha sana Mnyamwezi. Umeona bwana? Leo hatuna mengi sana ila sasa tutazungumzia swala zima la story fupi tu ambayo ujamaa ambayo namzungumzia hapa maisha yake, yaani jinsi alivyo, yaani alikuwa anajua yeye mwenyewe. Namzungumzia jamaa ambaye anaitwa Pandu Maisha Kubahatisha. Aisee, jamaa hatari sana. Yaani wewe kama utaishi maisha kama yake, aisee balaa. Yaani jinsi ilivyokuwa huyu mshikaji, kwanza alibahatika kuishi karibu na mfalme. Alibahatika kuishi karibu na mfalme, alafu maisha yake yalikuwa magumu sana. Ila sasa kutokana na mazingira jinsi alivyokuwa, huyu jamaa mkewe alikuwa fundi sana wa kusuka, msusi mzuri tu. Ila sasa kutokana na mazingira pia, mkewe mfalme ilitokea kupenda sana ususi wa mkewe Pandu Maisha Kubahatisha. Kwa hiyo mara nyingi sana waga alikuwa anapata ajira kupitia ile shughuli yake ya ususi kwa kumsuka mke wa mfalme. Sasa kuna siku ambayo ilitokeaga pia kutokana na shughuli zake za ususi, mara nyingi sana yeye ndo alikuwa msukaji mzuri. Sasa siku hiyo wakati anamsuka, unajua kama jinsi ilivyo dada zetu wanavosuka, wanavosuka nywele utakuta waga wanalala, wanasinzia yani, umeona bwana. Sasa yule mkewe mfalme alikuwa na pete moja mzuri tu ambayo imeng'aa, ina thamani kubwa sana, ambayo kwamba wewe ukiipata basi wewe utakuwa umewini sana katika maisha yani, kutokana na thamani yake jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ikabidi sasa wakati amelala mkewe Pandu, yeye ndo alikuwa msusi. Kwa hiyo ile pete mkewe mfalme alitoa, alihifadhi sehemu yani ili ipate jua kusudi iendelee kung'aa zaidi. Ushaona bwana. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kilichofanyika kwamba akapita jogoo mmoja hivi kukwa pale pale kwa mfalme pale. Akapita yule jogoo. Baada ya kupita alichokifanya, ameona kitu kinang'aa. Kwa hiyo alichokifanya ikabidi achukue pete, akaimeza ile pete. Sasa wakati ile tukio jogoo analifanya kwamba mkewe Pandu yeye aliona kwamba jogoo amemeza nini? Amemeza pete. Sasa baadaye, baada ya kumaliza kumsuka pale, akapewa bashishi yake, akashika njia akaondoka zake. Naye akapitiwa kabisa ni kumfahamisha kwamba pete amekula jogoo. Ushaona bwana. Kwa hiyo baadaye mwenyewe mkewe mfalme baada ya kukumbuka alichokifanya sasa, akamfahamisha mumewe kumwambia, bwana mume wangu, ile pete yangu mimi imeibiwa, kwa sababu kuna wakati nasuka kuna sehemu niliiweka ili ipate pate jua jua hivi, lakini mwisho wa picha kafanya na toka pale kwenda kuicheki ile pete siioni. Kwa hiyo pete imeibiwa na sijui alipita nani tena. Mfalme alichokifanya akaita watu wote wa pale kijijini, kwa sababu yeye ndio mhusika. Ina maana kwamba ile eneo lote akawaita watu pale wengi tu, wakawa wamekusanyika. Baada ya kukusanyika, ikabidi sasa akawaambia yeyote aliyechukua pete, maana hapa pete imeibiwa ya mke wangu, ina thamani kubwa, alichukua pete airudishe, na kama hajachukua mtu hapa, basi nahitaji waganga waje wafanye mavituzi yao ili iweze kupatikana ile pete, na mganga ambaye atakayefaulu kupata hii pete, basi kuna donge nono ambayo nitalitoa. Kweli wakatoka waganga mbalimbali wakawa wamekwenda kenda mganga wa kwanza akafeli, wa pili akafeli. Sasa mwisho wa picha, mfalme alichoamua kwamba hawa wanataka kunitapeli, kwa sababu wanakuja mwisho wa picha wanakuwa hawafanikishi lengo. Kwa hiyo kinachofanyika pale ina maana kwamba wanataka kumtapeli. Kwa hiyo alichokifanya mfalme, mganga yote ambaye atakayefeli, kwa hiyo wanachokifanya wao ni kumuua. Wanachokifanya wao ni kumuua. Kwa hiyo baada ya hapo mganga akifeli anauliwa, mganga akifeli anauliwa. Sasa mwisho wa siku, kutokana na zile mali ambazo zimetangazwa kwamba atakayefaulu atapata mali, na mkewe Pandu Maisha Kubahatisha aliona lile tukio. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kumfahamisha mumewe kwamba mume wangu, fanya mpango, jifanye mganga ili tupate mali kwa mfalme aliyekula pete. Wale wote ambao wanaokufa pale, waganga wale hawajui chochote, lakini mimi najua pete aliyokula Ni yule jogoo mwekundu wake mwenyewe. Kwa hiyo jifanye mganga, nenda kamtaje jogoo yule, jogoo yule atachinjwa, tutampasua, tutatoa ile pete, alafu baadaye tutapata mali sisi, maisha yetu magumu. Pandu akaleta ugumu kidogo, lakini kutokana ni ushauri kutoka kwa mkewe, kwa sababu alikuwa anaheshimu sana maamuzi ya mkewe, bwana Pandu akakubali. Pandu akaanza kuingia polini, akatafuta kuna vitunda fulani zamani tulikuwa tunavichezeaga sana ambavyo vinaitwa kandumbwe. Kwa watu wa pwani nikizungumza kandumbwe wanaelewa kandumbwe ni nini. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo wakatengeneza kuna kitu kinaitwa nyanga. Zamani tulikuwa tunachukua makoroboi, tunatengeneza nyanga. Alafu baadaye sasa akaanza kuingia mtaani bwana Pandu. Alianza kijiji cha mwisho kabisa. Kwa hiyo Pandu akawa huko anapotoka waga akila akija yeye anakuja na konvoi la watu. Kwa hiyo konvoi la watu ambao kuja nalo, kwa hiyo hata watu nao wakashangaa, huyu bwana Pandu toka lini akawa mganga? Waliokuwa waganga kabisa ambao walikuwa wanakufa pale wanashindwa na nini, lakini sasa Pandu leo anakuwa mganga. Usi atafuta kifo kwa mfalme. Kwa hiyo Pandu siku hiyo alikusanya watu wengi sana. Kutoka mwisho wa kijiji mpaka afika pale kwa mfalme, watu chini ya 10,000 mpaka 15,000, watu wengi sana ambao walikusanya, na kila mtu anakwenda pale kumshangaa bwana Pandu, uganga kaupata wapi? Basi bwana, ikabidi bwana Pandu akafika mpaka pale. Baada ya kufika pale sasa mfalme kama amesikia mayowe, makelele, watu wengi na nini, sasa ikabidi hata mfalme mwenyewe akashangaa. Ikabidi sasa atoke nje. Alivyotoka anakuja anamkuta bwana Pandu. Kuta bwana Pandu pale, binafsi akashangaa, tangu lini mambo haya? Lakini bila kuogopa, yani bila uoga, alichokifanya bwana Pandu alimwambia mfalme kabisa ni kwamba bwana mfalme, mimi naitwa Pandu Maisha Kubahatisha, na nadhani unanifahamu, muda mrefu mimi nipo hapa, lakini maisha yangu ya kuungaunga, ila sasa kutokana na harakati za witch doctor, yani uganga, mimi nazifahamu muda mrefu, ila sasa sikutaka kujitokeza kwa sababu nilivyokuja kijiji niliwakuta watu wengi ambao ni waganga pia, lakini nikiangalia kutokana na uwezo wao mimi hawanifikii. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kutoa tathmini au kutabiria kwamba nani alichukua pete. Bwana mfalme alipigwa na butwaa kidogo, lakini kutokana na yale maneno alizungumza mwenyewe bwana Pandu, bwana mfalme akamwambia basi kama ni hivyo, wewe mimi jirani yangu na kweli sijawahi kukuona, lakini kutokana unathibitisha mbele ya kadamnasi na leo kuna watu wengi kuliko siku zote, basi mimi nitakupa nafasi hii ufanye utabiri wako, ufanye kitu ambacho unachokiweza, lakini lengo kwamba tunataka tupate pete.